Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 5 ya mwezi wa 7 mwaka 2023, siku nyingine nzuri kabisa, siku ya Jumatano. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kukaribishe kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbushe, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Facebook tunatumia jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, Twitter na TikTok ni Toka Zamani _TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia aishukuru EU bilioni 455 za miradi, apongeza ongezeko biashara, aziombea mkopo TADB, TIB, kupaisha BBT, serikali yapata bilioni 140 nyingine kusaidia bajeti ya mwaka 2023-2024. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Majaliwa atoa maagizo utendaji wilayani, aongoza mamia kuaga mbunge aliyegongwa na trekta. Habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika wizara yapongeza viwango weledi TSN. Habari katika ukurasa wa 4. TRA yamshukuru rais makusanyo trilioni 24. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Habari Leo, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni ajali ya ua wanne wa familia moja. Habari katika ukurasa wa 16. Bei ya petroli diesel ya shuka. Habari katika ukurasa wa pili. Dr. Mpango pelekeni huduma za benki vijijini. Habari katika ukurasa wa 3. Serikali yaonya taasisi za dini usajili maadili. Habari katika ukurasa wa 3. Rostam aomba radhi majaji mahakimu. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, siku ya Jumatano. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni vita ya madasi DC hapatoshi, sababu ni kila mmoja kujiona mkubwa kwa mwenzake, kisa mteule wa rais. Waziri Kairuki afichua kesi za migogoro kuhusu vigogo hao. Majaliwa waonya kutunza siri za serikali, kuacha kukesha mitandaoni. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Dr. Mpango ataka elimu ya matumizi ya fedha kwa wananchi. Habari katika ukurasa wa 8. Sababu walimu kuikimbia CWT, serikali yatajwa. Habari inaendelea katika ukurasa wa 5. Utekelezaji wa bajeti wa anza, EU waipiga jeki. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mateso makundi maalum yatozwa bili hospitalini. Habari katika ukurasa wa 6. Rostam Aziz aomba msamaha majaji watoa kauli. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika vyombo vya habari vyapewa kazi ya kukinadi Kiswahili. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumatano ya leo. Tutazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Rais Samia afunguka akipokea fedha za EU ni trilioni 1.71 kwa ajili ya bajeti kuu ya serikali mwaka 2023-2024 zimetolewa kwa kuvutiwa utendaji kazi wake. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Rostam aomba radhi majaji ni baada ya kutakiwa athibitishe kauli yake au aombe radhi. Habari katika ukurasa wa 4. Wananchi wafunga ofisi ya kijiji. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Majira limeandika Samia Mbarali enzini mazuri ya mbunge wenu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Majira ni Dr. Mpango afungua tawi la 229 la NMB Buhigwe afunguka. Habari katika ukurasa wa 8. Watumishi wawili TRA maji shingoni. Habari katika ukurasa wa 3. UN yatoa tahadhari mabadiliko ya tabia nchi. Habari katika ukurasa wa 19. Matumizi ya umeme wa gesi asilia yafikia asilimia 64. Habari katika ukurasa wa pili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii Jumatano leo, lenyewe limeandika waziri azionya taasisi za dini, amtaja Zumaridi ukiukwaji wa maadili. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mazungumzo maalum, Lissu asema nia uraisi iko pale pale, mbadala wake atawania ubunge, achambua kikokotoo cha mafao. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Mwananchi limeandika Rais Samia ahidi usimamizi mkali wa matumizi ya trilioni 1.7 zilizotolewa na EU. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Majaliwa awapa jukumu Madase kukabili ushoga. Habari katika ukurasa wa 19. Majaji wa mvaa Rostam tuhuma dhidi ya korti. Habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake mbele limeandika michezo, Robertinho anogesha usajili Simba. Habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti hili. Lakini pia ninalo gazeti Demokrasia lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rostam asarim amri. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. NIC yadhihirisha sisi ndio bima. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Samia aridhia kufuta tozo miamala ya simu. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Meya afunga ndoa na mamba. Habari katika ukurasa wa 4. Mwanafunzi ajinyonga. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Mbunge Mtega kuzikwa leo. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Demokrasia Maoni limeandika ugumu wa maisha unaliumiza taifa. Habari katika ukurasa wa 11. Suala la bandari tusikilizane tuvurugane. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 13. Majaji washughulike na hoja ya Jaji Mugasha. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 10, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Demokrasia Jumatano ya leo. Ninalo gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na wazi lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumatano leo ni Hemedi wahariri, tumieni Kiswahili sanifu, abainisha fursa za lugha hiyo ulimwenguni. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Majaliwa awanyoosha makatibu tawala. Habari katika ukurasa wa pili. Zanzibar Leo limeandika ajira za uhakika zipo kwenye ujasiriamali Soraga. Habari katika ukurasa wa 3. Zanzibar Book Fair hufanyika Oktoba. Habari katika ukurasa wa 3. Mfalme wa Zuru akanusha madai ya kutiliwa sumu. Habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Jumatano ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani. Kumekucha, Simba yaingilia usajili Yanga, jezi namba 6 atumiwa mkataba Mayele akesha na viongozi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Gazeti hili limeandika kwa nini mechi zote Tanga, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 12. Njia mpya za Simba CAF. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Geita na kocha wa Stars, Kagera Sugar ya beba Mbeya City, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Transfer zone, usajili Onana Man United balaa. Star huyu huduma yake inahitajika Man United kwa sababu inaonekana kuwa huenda akaziba pengo la undani wa taarifa hii katika kurasa za ndani za gazeti hili. Viwango Paul Pogba na wenzake walivyoshuka thamani, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti Jumatano ya leo. Ninalo gazeti Championi Jumatano ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kambi ya Simba Uturuki balaa, bosi anika sababu nne nzito atupa dongo, Rasta Mkameruni ndani ya nyumba atuma ujumbe. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Winga mpya Yanga atumiwa tiketi ya ndege, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Umafia Simba Sports Club yamshusha ngoma da, Robertinho atua da alfajiri amficha kipa mpya. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Bosi Yanga Simba watajuta kumwacha Mkude, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Championi limeandika nyota wapya Yanga Sports Club watambulishwa grupu la WhatsApp, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Champion. Tutazame sasa habari za michezo na burudani kwenye magazeti mbalimbali yasiyo michezo, tukianza na gazeti Habari Leo lenye ukurasa wake wa nyuma unaoandika habari za michezo na burudani. Limeandika ngoma anukia Simba, nyota wawili Senegal watu wa Azam FC, bodi ya ligi rekebisheni viwanja vyenu. Habari ni katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti hili. Bayern yamng'ang'ania Kane, habari katika ukurasa wa 22. Dr. Mpango kufungua tamasha la ushairi, habari katika ukurasa wa 21. Hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Habari Leo, Unaoandika habari za michezo na burudani. Lakini pia ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, ukurasa wake wa nyuma limeandika Robertinho anogesha usajili Simba Sports Club, hatua na Brazil mdaka risasi, mastaa wapya wawasili, yatoa sababu kwenda Uturuki. Habari ni katika ukurasa wa 23. Yanga yabeba medali makombe safari ya Malawi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Lakini pia gazeti hili limeandika Pulisic akataa kwenda Lyon, aitaka AC Milan, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo ameandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe unaoandika habari za michezo na burudani. Hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.